Jukumu letu la msingi ni lipi? Ni kushinda chaguzi bara na Zanzibar, ili CCM iongoze serikali kuu na serikali za mitaa pande zote mbili. Sasa wewe mwana CCM ambao hukujiandikisha kupiga kura, manufaa yako nini? Ni kuimba tu yena yena. Haitoshi. Piga yena alafu unakwenda kuvote. Kwa hiyo wale ambao bado uandikishaji kwenye maeneo yao haujafika, tafadhalini sana hakikisheni wana CCM wote wanajitokeza kwenda kuandikisha, na hii kazi mfanye ya kuhakiki. Usiseme tu kwamba mambo safi, watu wanajiandikisha. Wako wamejiandikisha, wanaweza kujiandikisha wa wenzako, na wakajiandikisha kwa wenzako, maana yake ni kwamba siku ya uchaguzi huna kitu. Ndio maana tumehangaika sana, tumemtuma Kazidi karibu mikoa yote kuendesha semina, kukumbusha viongozi. Lakini siku moja nilikutana na Waziri Selina Kombani, alitoka mkoa fulani, sitaki kuwataja, lakini ni baada hapa nitawanongoneza wale wenyewe wanaohusika, maana sio vizuri kuumbuana hapa. Akaniambia kule watu wetu hawasimamii, wenzetu wanafanya. Sasa ndugu zangu, nyinyi msiposimamia watu wanachama wetu wajiandikishe, wapenzi wetu wajiandikishe kupata hati kadi ya kupigia kura, sisi tunashindaje? Kwa hili jambo la msingi, kama kuna kazi tunayoondokana nayo hapa, tunaondoka nayo hapa kwenda kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe umejiandikisha. Wangapi wameshajiandikisha hapa? Basi nyie watu wazuri sana. Matumaini yangu kwamba mnasema kweli. Kama umeinua tu, tafadhali ukitoka hapa ujue ninao wajibu wa kwenda kujiandikisha, ili kwanza zile milioni 6 tuwe nazo mfukoni. Tunahangaika kutafuta zile milioni 17 tutapata ngapi zaidi ya hapo, ili tujihakikishie ushindi. Bahati nzuri kwa ubora wa chama chetu, Watanzania wameelekeza macho na masikio yao hapa Dodoma. Mimi naamini hata kama kura tutapiga saa 7, Watanzania walio wengi watabaki kwenye televisheni kuangalia. Sidhani kwamba wataangalia vyama vingine, kwa sababu ya ukubwa na umuhimu wa chama hiki kwa nchi hii.